Na changamoto gani ambazo unazipata baada ya kuwa star kama hivi na unajulikana sehemu mbalimbali?
Changamoto zake ndo kama unavyoziona hivi, wanawake kibao nini, watoto wanampenda, unaona bwana, ndo changamoto inapokuwaga.
Nda kwenye platform nyingi sana, unazungumziwa mara kwa mara. Hii unaizungumziaje?
Hii kawaida, hii ni kawaida. Kuzungumziwa hivyo ni kawaida, kwa sababu msanii yote unapoiti tu lazima utafutwe na waandishi wa habari na nini.
Mpenzi wangu, safari yako haikuwa rahisi mpaka hapo ulipofika.
Ah, Mwenyezi Mungu mkubwa sana, pia sapota yangu ananisaidia sana.
Umeanza sana. Na ni kweli.
Msemaji wangu haiko vibaya, si unaona?
Wewe amechangamka yule.
Sana sana.
Ila cha kukusisitiza hapo, dua. Dua ni kitu cha muhimu sana. Usiache kuomba.
Muhimu. Ah, yani hapo kilichobaki ni kununua nyumba hapa, either ikawa Oysterbay au kija Magomeni, Mikocheni.
Babe, Magomeni huko washamba kibao, huko Oysterbay kote huko wote washamba washamba. Bora ununue nyumba Masaki. Yaani sasa hivi wasanii wote wale wakubwa wakubwa wale wananunua nyumba Masaki huko. Mpenzi wangu, basi chukua nyumba huko. Kanunue tu nyumba huko.
Yaani ndio maana napenda sana nikiwa na wewe, nikiwa na msemaji wangu, yaani mna ushauri sana. Tabidi ninunue nyumba Masaki.
Hilo wazo nzuri mpenzi wangu.
Ete?
Zito.
Ah. Chao, vipi?
Kijana safi kijana wangu, mara na mapenzi, kutoka juzi tu mara mapenzi ndugu yangu. Sanaa na mapenzi inaenda kweli?
Pesa si ipo?
Hata kama pesa ipo mwanangu, sio hivyo. Fanya kwanza sanaa, baadaye ndo mapenzi. Bwana. Mapenzi haya sio mazuri na sanaa utakufa sasa hivi kizanani kimapenzi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Fanya sanaa. Msanii mchanga tu umetoka juzi hapo. Nyimbo moja tayari hewani unataka mademu. Mwanangu. Maisha kweli haya?
Ah, unajua si kazi zetu zinahitaji tulizo.
Sawa, kama ni tulizo lakini kwanza jitengeneze kwanza. Jiweke sawa. Hata kwenye mipango ya kuoa, unaanza kuweka kitanda vizuri, unatafuta chumba, unaona godoro nini, ushakuwa uko tayari, vyombo vya kupikia, ndio unatafuta mpenzi. Wewe hata chombo moja huna, huna hata kitanda cha kulala, huna hata godoro. Leo unataka mapenzi kweli wapi na wapi? Fanya sanaa kwanza. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Hawa wapo hawa. Hawa wapo wengi, tena wazuri wengi kichenzi yani wanapita tu watakuchanganya hawa. Sanaa kwanza. Okay, sasa ni hivi. Mimi nimejaribu kuona nikutafutie interview. Unaona eh? Ili uweze kutrend zaidi.
Sawa.
Interview ni muhimu sana, nitafute waandishi wa habari wa kufanyia interview. Aidha nikupeleke Wasafi pale kwa Nasibu, ama nikupeleke kule kwa nani? Nikupeleke EFM pale, unaona bwana?
Sawa. Sawa, sawa.
TVE pale upate na kutrend zaidi. Kwa sababu utapofanya interview ndo watu wanakujua zaidi. Unaona bwana?
Yeah.
Lakini usiharakishie sana mapenzi bwana mdogo. Mapenzi yanaua sana sanaa haya. Unaona bwana? Mapema mno kwenye mapenzi, ni mapema sana. Kwanza ufanye interview, bwana, ufanye mambo yako fresh. Sawa bwana, umeelewa vizuri?
Ndio.
Okay. Sasa kesho kuna interview.
Sawa.
Nishaongea na mwandishi wa habari kwamba kesho atakuja huku huku, atakuoje.
Atakuja?
Atakuja.
Sawa.
Gari yako iko sawa?
Ipo sawa.
Au iko gereji?
Ah, ipo, sema ni mwacha mtu aoshe.
Nashangaa kama gari ni mpya hivi. Umeona bwana? Okay, tunza gari vizuri. Umepata gari vizuri, sasa hivi tafuta nyumba. Umeelewa?
Hapa nilikuwa napanga na Sofia. Akaniambia Masaki ndo kuna nyumba nzuri, kwa nataka nikanunue. Ila nichukue hizo ya kwangu na ya kwako wewe msemaji.
Ndio, mpambe lazima awe na nyumba bwana. Chawa lazima niwe na nyumba yangu. Chawa ndo mtu wa kwanza kunifikiria kabla ya mpenzi. Umeelewa?
Sawa.
Kwanza chawa, mimi ndo nafuatilia kila kitu. Unakuwa vipi mpaka una trend, unafuatilia mpaka una trend. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa okay, swala la nyumba kutafuta Masaki anyway ni zuri sana. Lakini kwanza nisikilize mimi kama mtu wako wa karibu, kama mtu mzima. Kazi kwanza. Kwanza kazi, mapenzi yatafuata. Kazi kwanza.
Kwanza. Sawa.
Mama sio kama nakusakama, namuelekeza huyu kijana. Maana vijana sasa wakishatoka kidogo nafikiria mapenzi, nafikiria gari. Kakimbilia gari kabla ya nyumba. Ndio namwambia hivi, utalala kwenye gari ndugu yangu.
Hapana.
Anyway, umefanya la maana, sio mbaya. Lakini kwanza kazi. Sawa?
Sure, sure.
Kesho kuna interview. Saa 3:30 asubuhi, sawa?
Sawa.
Okay, endelea na mapenzi yenu, lakini ndio nimeshakwambia. Okay.
Msemaji wangu anaongea sana.
Mimi ananikera.
Anakukera kati ndo kanifikisha hapa.
Sasa mbona ananiingizaje na mimi?
Ah, lazima niambie tahadhari kabla ya hatari.
Kwa mimi mtu mbaya kwako. Shanza kunyuzi na wewe.
Basi twende.
Yeah.
Naitwa Sanura Kafango kutoka Kafango TV. Niko hapa kwa ajili ya kumhoji msanii wetu Mazito. Mazito, umetoa nyimbo chache na zimekuwa hit song sana. Yaani umekuwa hit sana. Ili unaizungumziaje?
Mimi
Ngoja, unajua sawa, ametoa single nzuri tu na vile vile sio single peke yake. Na juzi kati ameonekana kwenye TV pale, amekuwa msanii mzuri sana kwa muda mfupi sana, unaona bwana. Kwa hiyo maswali mengine uangalie mama, sawa. Huyu hana shida, yuko vizuri. Unaona bwana, ndio.
Sawa. Unaizungumziaje hii situation ambayo uko nayo sasa hivi? Maana unajulikana sana na unaenda kwenye platform nyingi sana, unazungumziwa mara kwa mara. Hii unaizungumziaje?
Hii kawaida, hii ni kawaida. Kuzungumziwa hivyo ni kawaida kwa sababu msanii yote unapoiti tu lazima utafutwe na waandishi wa habari na nini. Kwa hiyo nadhani mwendo wake unaenda vizuri tu na mwisho wake atakuwa msanii mkubwa duniani, hana shida. Unaona bwana, hana pressure wala nini. Na niongeze kidogo. Na muda mfupi amepata mpenzi. Unaona, muda mfupi tu amepata mpenzi, mtoto mzuri anaitwa Sofia. Umeona bwana, hana shida. Ndio. Tofauti na wasanii wengine waliotoka huko siku za nyuma.
Sawa. Na changamoto gani ambazo unazipata baada ya kuwa star kama hivi na unajulikana sehemu mbalimbali?
Changamoto zake ndo kama unavyoziona hivi, wanawake kibao nini, watoto wanampenda. Unaona bwana, ndo changamoto inapokuwaga. Mara nyingi changamoto inakuwa hivyo, kwa sababu akiwa msanii mkubwa lazima apendwe na vibinti vizuri vizuri kama unavyoviona hivi, unaona bwana. Ndio changamoto kubwa sana. Na vivyo changamoto nyingine bila shaka changamoto nyingine naye vile vile promo, natakiwa promo, unaona bwana, ili awe mkubwa zaidi, hizo tu labda.
Lakini mzee,
Samani, naomba focus na mimi, focus na mimi.
Sawa, maana naona mpambe anaongea sana kuliko wewe.
Lazima nimuelekeze, sije akachoka. Maswali yako mengi na maswali yako magumu. Asije akakosea kujibu maswali bila sababu za msingi bwana. Au bwana, mimi kama mpambe nipo, mimi kama chawa wake nipo, lazima nijibu maswali ndivyotakiwa. Siwezi kumwachia msanii peke yake. Msanii ana mambo mengi hapo alipo. Sio na msanii ana raha duniani. Sasa maswali yanaweza kumchanganya karibu sivyo ndivyo.
Sawa.
Yes, good. Let's go.
Hii swali langu la mwisho naomba uniachie mwenyewe ajibu.
Haina shida.
Una mpango gani baada ya kutoa hizi hit song zako na unatuandalia nini sisi mashabiki zako?
Mpango mkubwa sana yani wewe kwanza anataka kuoa, ngoja kwanza. Sawa, mimi si ndo mpambe wake bwana, usimchoshe bwana. Mpango wake mkubwa sana kwanza sasa hivi anataka kuoa. Na sio mke mmoja tu. Unaona bwana? Anataka kuoa wake kama watatu, wanne, watano ili ajulikane kwamba msanii ametoka na msanii kweli kwa vizuri. Maneno mamangu. Kwa hiyo mipango yake iko hivyo. Mpango mwingine anataka ajenge hata nyumba. Unaona bwana? Viwanja vipo, Geza Ulole. Unaona bwana? Na mimi ndo namfightia na kila kitu, akipata hela zake mimi ndo kama vipi naenda kumchukulia viwanja. Na ndio mpango mkubwa. Labda ulize vitu vingine. Ndio.
Haya, asanteni.
Sofia, panda huko tuondoke.
Haya, mimi mbona nioja au mimi sio msanii?
Mimi nilikuwa na shida tu ya msanii lakini nashangaa.
Nioje basi mimi hata kidogo, licha ya msanii mimi nioje hata kidogo.
Wezo wanaondoka. Wezo wanaondoka, nenda mimi nimalizane.
Ile nipitie kwa.
Can it happen?
Nikiripoti hapa maeneo fulani.
Hello.